Wakati ambapo shinikizo zinazidi kutolewa na wadau mbalimbali kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto ameungama kuwa hali nchini si hali tena, japo akaelezea imani kuwa serikali yake itafaulu kukabiliana na changamoto hizo.
We are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation.
Akizungumza katika hafla ya kutia saini mikataba ya utendakazi miongoni mwa mawaziri na makatibu wa wizara mbalimbali, Rais ametaja mabadiliko katika bima ya afya ambapo bima mpya ya afya ya kijamii imechukua nafasi ya bima ya kitaifa ya afya NHIF, akisema itatoa huduma za afya kwa Wakenya wote na kwa gharama nafuu.
We will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed.
Going forward, we have to work harder, faster, more efficiently if we have to keep pace with the very vibrant democracy that our country has become.
Kiongozi huyo wa kitaifa ametoa onyo kwa mawaziri kufanya kazi kwa bidii ili serikali yake iweze kufaulu, la sivyo hatasita kuwapiga kalamu na kuwachagua mawaziri wengine.
I expect each cabinet secretary to take personal responsibility for achieving the targets outlined in their ministry's contracts. There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure.
Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandates, we exercise extreme humility. We also exercise integrity.
Wiki iliyopita maaskofu wa kanisa Katoliki waliisuta serikali kwa kuendeleza mienendo ya kutoa kauli za uongo huku ikitumia vyombo vya dola kuwaandama wakosoaji wake. Victor Kayanda, Undugu TV.